Iliyothibitishwa na ndiyo maana haina madhara kwa Watanzania. Kwa hiyo wito wangu, nawaomba Watanzania wote tuchanje, tuipukie chanjo ya korona kwa ajili ya afya zetu. Na tumesema ukichanja utajilinda wewe, watoto wako, familia yako na vizazi vijavyo. Na nimeshasema ukinitibua tutatibuana. Kuchanja ni ujanja. Namuona mheshimiwa mbunge wenu wa jimbo la Kwalista anataka aseme kidogo kuhusu chanjo.
Wananchi wa Bonyokwa oye! Nimeongozana na mheshimiwa rais wangu hapa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Bonyokwa, tunawapenda sana. Ila mimi nilikuwa nina swali moja, Mheshimiwa Rais wa Bonyokwa aweze kutusaidia. Sasa Mheshimiwa Rais wa Bonyokwa, kiukweli mimi na wananchi wangu tunakuwa tuna maswali mengi kuhusu hii chanjo ya korona. Mheshimiwa, mnatuhimiza sana, hebu nielezee vizuri mheshimiwa, ili kusudi kesho na kesho kutwa niwaelezee vizuri wananchi wangu wote tukachome pasipo kulazimishwa. Mheshimiwa.
Asante sana. Pasi na kupoteza muda, naomba nieleze haraka haraka, waheshimiwa waendelee na mambo yao. Chanjo ya korona iliyopo Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, makofi kwake tafadhali. Mama Samia Suluhu Hassan hakukurupuka kuchukua chanjo zozote. Ndio maana kipindi kile chanjo zenye madhara zina trendi, watu wanaweka taa zinawaka, kufuli zinanasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa bado haija accept chanjo. Walitaka wapate chanjo bora iliyothibitishwa kwa ubora wa afya za Watanzania. Makofi tena kwa mama. Asanteni wananchi, nisipoteze muda na kazi iendelee. Asante.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana sana sana. Sasa ndugu wananchi,
Video naenda hapo mbele na huyo jamaa. Nichukulie tu video.
Tanzania ni chanjo iliyothibitishwa na ndiyo maana haina madhara kwa Watanzania.
Nichukue vizuri
Kwa hiyo wito wangu, nawaomba Watanzania wote tuchanje, tuipukie chanjo ya korona kwa ajili ya afya zetu. Na tumesema ukichanja utajilinda wewe, watoto wako, familia yako na vizazi vijavyo. Na nimeshasema ukinitibua tutatibuana. Kuchanja ni ujanja. Namuona mheshimiwa mbunge wenu wa jimbo la Kwalista anataka aseme kidogo kuhusu chanjo.
Wananchi wa Bonyokwa oye! Nimeongozana na mheshimiwa rais wangu hapa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Bonyokwa, tunawapenda sana. Ila mimi nilikuwa nina swali moja, Mheshimiwa Rais wa Bonyokwa aweze kutusaidia. Sasa Mheshimiwa Rais wa Bonyokwa, kiukweli mimi na wananchi wangu tunakuwa tuna maswali mengi kuhusu hii chanjo ya korona. Mheshimiwa, mnatuhimiza sana, hebu nielezee vizuri mheshimiwa, ili kusudi kesho na kesho kutwa niwaelezee vizuri wananchi wangu wote tukachome pasipo kulazimishwa. Mheshimiwa.
Asante sana. Pasi na kupoteza muda, naomba nieleze haraka haraka, waheshimiwa waendelee na mambo yao. Chanjo ya korona iliyopo Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, makofi kwake tafadhali. Mama Samia Suluhu Hassan hakukurupuka kuchukua chanjo zozote. Ndio maana kipindi kile chanjo zenye madhara zina trendi, watu wanaweka taa zinawaka, kufuli zinanasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa bado haija accept chanjo. Walitaka wapate chanjo bora iliyothibitishwa kwa ubora wa afya za Watanzania. Makofi tena kwa mama. Asanteni wananchi, nisipoteze muda na kazi iendelee. Asante.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana sana sana. Sasa ndugu wananchi.